Unaweza ukawa umesikia taarifa mbalimbali zikiendelea kuzagaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii kuhusiana na mchezaji ambaye umri wake alizaliwa mnamo mwaka 1987 na anatoka pale Burundi na akiwa anakipiga katika klabu ya Young Africans kwa hivi sasa, na ikiwa pia ni anacheza timu ya taifa. Huyu sio mwingine ni Saido Ntibazonkiza ambaye alizaliwa Mei Mosi mwaka 1987 na hivi sasa anakipiga katika klabu ya Yanga akiwa pia amecheza klabu ya Vital'O. Taarifa ni kwamba mchezaji huyu ndani ya klabu ya Yanga amegombana na kocha wake Nasreddine Nabi kuhusiana na yeye kutokumpanga katika mechi ilikuwa ni dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba, akiwa anasema kwamba kwa nini alianzia benchi baada ya pale mechi ya Kagera hakucheza na mechi nyingine pia hakucheza ya ambayo Yanga wamecheza dhidi ya Geita Gold. Na kilichosababisha ni kwamba kwa nini kocha ya mpango akawa amezozana, na hivi sasa ukijaribu kuangalia hata katika mechi iliyopita Geita Gold hakuwa kabisa hata kwenye sabu kutokana na mvutano ambao uko katika ndani ya klabu ya Yanga dhidi ya Saido, yeye ambaye amevutana na kocha wake, na hivi sasa klabu ya Yanga yenyewe haijazungumzia sakata hilo, imeendelea kukaa kimya na inasubiria itakuja kutoa uamuzi baadaye ni nini ambacho sasa kinachoendelea, kwa sababu tunafahamu kwamba kwa hivi sasa Nabi akiwa anasaidiana na Kaze pamoja na Mwinyi Zahera wanakuambia nidhamu katika klabu ya Yanga inaendelea kuimarika. Kwa hiyo wamepewa meno yote ya kuhakikisha kwamba wachezaji wanakuwa na nidhamu. Nini maoni yako kuhusiana na alichokifanya Saido? Wamevutana na wanasema kabisa kwamba za ndani zinasema kwamba wamepigana au wamempiga mwalimu.